Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Yeah bana, siku kadhaa zilizopita kumekuwa na picha ambazo zinasambaa sana kwenye mitandao ya kijamii zikimuonesha msanii Harmonize akiwa na Posh Queen ambaye alikuwa ni girlfriend wake na DJ7 Worldwide, ambaye ukiangalia DJ7 ni alikuwa official DJ wa Harmonize, lakini pia ukiangalia katika ile tag au ukiangalia katika record label nzima ya Konde Gang Worldwide, basi DJ7 ndo alikuwa anahusika na masuala zima ya UDJ. Lakini baada ya hapo tukaona kwamba DJ7 yeye mwenyewe akaja kudelete zile details katika bio ya Instagram yake kwamba yeye tena sio official DJ wa Harmonize. Watu wakawa wanajiuliza maswali mengi sana, hii imetokana na nini? Lakini baadaye kuna zile posti ambazo yeye mwenyewe alikuwa anazipost katika ukurasa wake wa Instagram akiashiria kwamba hakuna uhusiano tena wa karibu baina yake na aliyekuwa bosi wake, namzungumzia Harmonize. Ukiangalia kwamba Posh Queen ni alikuwa mtu ambaye ni kama walikuwa kwenye mahusiano na DJ7 Worldwide, lakini baadaye tena tukaona kwamba Harmonize ana hang out naye, lakini pia design kama wamekuwa ana date. Sasa hicho kitu kikaa maybe kimemchukiza mpaka yeye akaamua kufanya mambo kama hayo. Sasa baada ya ukimya wa muda mrefu wa siku mbili hizi, ikaonekana kwamba stories zina trend sana na mambo yakawa yanaongelewa sana na mashabiki wakawa wamelidakia hilo, wanasema kwamba Harmonize kitu anachokifanya maybe sio kizuri, kwa sababu ukiangalia DJ7 Worldwide alikuwa ni mtu wake wa karibu sana ambao walikuwa wanashirikiana katika mambo mengi, lakini pia katika kuhakikisha wana push sanaa ya muziki wa Bongo Flava. Sasa leo katika Insta story ya mtu mzima Harmonize, baada ya kukaa kimya, naona hilo kitu kimemgusa sana na yeye ameweza kuconfirm. Kuna ujumbe ameweza kuuacha mzito sana ambao maybe watu wakisoma kwa makini wanaweza kujiuliza bana. Kupitia Insta story ya Harmonize ameweza kutype na kuandika kwamba unaweza ona kama sijali, ila mimi siamini, najali sana tena hasa linapokuja swala la familia. Seven ni zaidi ya rafiki yangu, achilia mbali kufanya kazi pamoja kwa miaka kadhaa, tumekuwa tunaishi kama ndugu, tunashauriana na kusaidiana pale tunapopata changamoto yoyote. Huwa tunapigiana na kuongea tofauti kabisa. Hili la leo sipo hapa kulalamika wala kuelezea. Naamini hili nalo litapita. Love you world. Changamoto kupishana maneno kupo kwa kila mtu, ni vile tu hii mara ya kwanza kwetu, hata niwe na tamaa vipi na mizigo siwezi share na ndugu. Yeah bana, hichi ni moja kati ya kitu ambacho Harmonize ameweza kukiongea katika Insta story yake, lakini pia design kama kuna ujumbe anautoa hapo kwamba sio haya yanayoongelewa kwenye mitandao kwamba yeye amelifumbia macho. Design kama yeye mwenyewe yanamtouch sana, lakini pia hili nalo litapita kwa sababu kuna mengi ambayo yametokea, kuna mambo ambayo yashatokea nyuma before, tunaona yanatokea na baadaye yanapita. Nikikurudisha kipindi cha nyuma kadhaa, pia tulionaga kuna sauti ambazo zilikuwa zina trend katika mitandao ya kijamii zikimuonesha Anjella akitoa siri za Konde Gang, lakini tukaona Harmonize akakaa kimya sana, lakini baadaye mwenyewe akaja kuongea tena kupitia Insta story yake akasema kwamba watu anampenda sana Anjella, lakini pia watu wasiache kumsupport. Hii inaashiria nini? Hii inaashiria kwamba ni upendo ambao uliopo baina ya watu, lakini pia makosa ya kibinadamu yasije yakasababisha kwamba watu wakawa segregated. Bana, hichi ni kitu kipoa sana, lakini pia kuna cha kujifunza hapa. Bana, hii ni BinaTv, make sure una subscribe, lakini pia make sure unaalika washikaji zako. Tunakutana kila siku hapa, tunapeana hizi habari zote za kiburudani. Bana, mimi naitwa Bones, see you next time, bye bye.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.